Kwa hiyo mwambiwa wazi tumfahamu kwamba Allah ni ghaniyun anil ibad, Allah ni mwenye kujikwasia waja, hana shida nao. Lau mtu ataritadi kuiacha dini yake, basi wataletwa watu wengine watakuja kuipigania dini, alafu wewe wala hutadhuru chochote. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na ikiwa mtakengeuka, yani mkarudi nyuma ya visigino vyenu, mkageuka baada ya kuwa mnasonga mbele mkarudi nyuma, basi Allah atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, kisha hawatakuwa kama nyinyi, hawatakuwa wajinga kama nyinyi, hawatakuwa waoga kama nyinyi, hawatakuwa mabakhili kama nyinyi, hawatakuwa madhaifu wa imani kama nyinyi. Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, ataleta watu wa kisawasawa wenye imani madhubuti, watu mashujaa, watu wakarimu. Ataleta watu wengine, watu wenye maarifa na elimu na akili. Wewe kaa pembeni tu. Kwa hiyo hivyo hivyo katika mambo yote katika dini ni irtidadi ya moja kwa moja, mtu akatoka katika Uislamu kama ilivyokuwa dhahiri aya hii inavyoeleza, au hata wale wanaorudi nyuma katika mambo ya dini. Ah, mimi siswali tena, au kuswali ni kufuru, kutokuswali ni kufuru. Mtu akaacha kuswali mathalan, lakini mtu akasema mimi sichangii tena jambo la kheri, haya mambo sijui madrasa sijui nini, mimi sichangii, au msikiti mimi sichangii tena. Mimi nilichangia, nilijenga msikiti bwana, nikatapeliwa bwana, watu matapeli, kwa sababu aliibiwa. Pengine walikwenda watu wakamtapeli wakamdanganya, tuna madrasa, kumbe waongo, watu wakamlia pesa zake. Kwa hiyo ameapa kwamba hajitolei tena. Lakini mtu huyo huyo akishatapeliwa katika biashara mara chungu nzima, hajaacha biashara. Kwa biashara na huyu mara katapeliwa, huko kaliwa milioni kadhaa, mtaji umekatika kwa sababu katapeliwa, mtu kakimbia na pesa, kadanganywa, kauzwa bidhaa feki, basi mambo kama hayo, lakini haachi. Inapokuja jambo la dini, mimi bwana basi sichangii. Taibu, usichangie. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mimi siwezi kufanya dawa mazingira haya, au siwezi kufanya dawa kwa sababu bado sijajipanga kimaisha, maisha magumu, nitakula wapi, nitafanya nini? Acha, fanya mambo yako, lakini yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Utakuja watu wa kisawasawa watafanya. Hutaki elimu, ukaacha kusoma ilmu kwa sababu elimu haitakulipa. Ukiangalia mustakabali wako giza, alafu nitakuja kufanya shughuli gani huko mbeleni, kuja niache tu. Acha, watakuja watu wengine atawaleta Allah tabaraka wa taala. Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, hawatakuwa kama nyinyi, wajinga wajinga kama nyinyi, waoga waoga kama nyinyi, madhaifu kama nyinyi. Watakuja watu wa kisawasawa watainusuru. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku zote utakiwa ujipendekeze kwa Allah ili uwe katika hao mbadala ulio bora, kwamba wewe sasa umeshika nafasi ya watu ambao walirudi nyuma, wewe ukawekwa ukawa ni mtu bora. Shika nafasi hiyo mpaka kufa kwako. Yani tamani na jipendekeze kwa Allah tabaraka wa taala, uwe wewe ni mbadala bora wa wale waliorudi nyuma katika jambo la kheri. Kwa jipendekeze kwake Allah akuchague wewe uwe katika hao.